Na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo na karibu msikilizaji, hii ni makala ya Haba na Haba kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mary Goret Richard, niko hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu. Haba na Haba leo inatazama kuhusu vyoo bora na tukihoji kwa nini kila nyumba au kaya isiwe na choo bora.
Yaani alikuwa amechimba kachoo kidogo kule kadogo sana, sasa ikabidi tuchimbe ili shimo kuweka lile bomba.
Wataalamu wanasema madhara ni makubwa kwa nyumba ama familia kukosa choo bora.
Choo bora ni muhimu kwa sababu magonjwa mengi ya kuambukiza hasa yale yanayotokana na kuharisha ikiwa ni pamoja na kipindupindu inatokana na uwepo au matumizi mabaya ya vyoo ambavyo havijajengwa vizuri.
Na hiyo ndio sababu ya leo kuleta hoja hii, kwa nini kila nyumba ama kaya isiyo na choo bora? Kwa upande wako msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 40 ya kaya za Tanzania ndizo zenye vyoo bora na asilimia 6 hazina vyoo kabisa. Hii ni kwa mujibu wa serikali.
Na kwa takwimu hizo, maana yake ni kwamba asilimia 60 ya Watanzania wanatumia vyoo visivyo bora, licha ya kwamba kwenda haja kubwa ama ndogo si jambo la kitamaduni. Hili ni jambo la kisayansi, ni lazima kujisaidia ama kwenda haja.
Lakini sio wote wenye uwezo wa kuwa na vyoo bora vinavyoweza kuwaepusha na madhara ya kiafya kama takwimu zinavyojionyesha. Huu ni mfano wa moja ya kaya zisizokuwa na vyoo bora unaoletwa hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu.
Mwenyeji wangu hapa ni Mama Sara ambaye ni mjumbe wa kujitolea wa kuhamasisha ujenzi wa vyoo bora hapa Bitale, Kigoma.
Hao wengine wamepitia wapi?
Ili tuingie chooni vizuri. Ananiambia anaijua nyumba moja tu ambayo angalau ina choo bora na kizuri.
Nyumba yenye choo ni hii moja na hiyo.
Ile pale.
Hii hapo ndo ya kwanza ndio ina choo.
Kote hakuna vyoo.
Kama huku. Mambo ni hatari, hali ni ngumu.
Hali ni ngumu. Kwa hiyo ni mji, kijiji kizima vyoo ndo hivi unavyonionyesha hivi. Hali ndo ziko hivi.
Haya, kwa kakaangu huyo hapo.
Kwa kakako hapo.
Choo ndio hicho hapo.
Uko vizuri?
Kaka yangu bani msali.
Mimi naomba twende chooni tu. Tutake kwanza chooni. Nataka tujisaidie hapo chooni. Kwema lakini?
Kwema.
Choo ndio hii.
Taratibu mama, taratibu.
Kwanza ndio kwanza mizigo watoto wameshaweka njiani njiani.
Ya, naona mizigo hapa. Ninachokiona hapa ni choo kifupi, kina kama urefu wa mtoto wa miaka 3 hivi, na kwa mtu mzima si rahisi sana kuweza kupita kuingia humu ndani. Kimezungushwa na makuti, pako wazi juu, na hakuna chochote ninachokiona humu zaidi ya kidumu tu cha maji cha lita 1, lakini pembeni pia kuna vinyesi, naonekana watoto wameweza kujisaidia pembeni kabisa.
Hapa ndo choo hii ndo nayoitumia. Na mazingira yangu kama jinsi mnavyoona ndio hayo.
Hakuna maji naona kuna madumu.
Maji sasa hivi ni shida kwa kweli, ndio maana unaona chombo hakina maji.
Na ushawahi kusikia juu ya choo bora?
Sikia choo bora ambacho ndani kinaweza kuwa kina simenti. Kama una uwezo marumaru unaweza ukaweka.
Na kwa nini sasa hujafanya hivyo?
Sikuweza kufanya hivyo kwa sababu uwezo hauniruhusu.
Ni uwezo. Hamna shida hapa, sije katumbukia.
Huwezi kutumbukia.
Hamna shida. Baada ya kumaliza haja zangu, safari inaendelea. Lakini tukiwa njiani tunapata taarifa hii.
Marahaba, mashangazi yako nyumbani. Maisha toka kupima.
Ujambo mtoto?
Anaumwa nini?
Typhoid. Anaumwa naye typhoid.
Shangazi yake ndo anaumwa typhoid.
Vyoo hivyo. Haya.
Na ndio maana asilimia 90 kijiji hiki cha Bitale, mkoa huu wa Kigoma, kusema kwamba habari za vyoo tunaongoza kwa kuugua matumbo.
Ushakuugua tumbo
Yaani sio mara moja au mara mbili. Yaani la msingi ungesema kwa nikuoneshe na vyeti vyangu.
Ni tumbo kwa kwenda mbele.
Kwenda mbele alafu naenda hata kituo cha afya tulicho nacho maji hakuna, maabara haina kazi. Ni hali ngumu.
Ilituchukua masaa kadhaa kutembelea vyoo vya baadhi ya familia hapa Bitale. Sasa ikawa zamu ya mwenyeji wangu Mama Sara.
Unanichosha kichwa. Naongea mbaya yani.
Tumefika hapa nyumbani kwa Mama Sara na nashuhudia Yupo kwenye hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa choo chake bora.
Kwa hiyo humu ndio chooni kwangu ambapo natumia. Kwa hiyo hapo ndo nategemea pakikamilika nitakuwa naweka sabuni hapa chini kuna sakafu.
Naona kuna sakafu.
Anajua ni baba.
Jamani, naongea hapa kuna nani? Hamna shida. Sawa mtoto eh?
Subira iko wapi? Subira.
Pamoja na mambo yote haya tuliyosikia, serikali ya mkoa inasema kuna jambo linafanyika.
Kinachofanyika kikubwa ni kwamba wataalamu wamefundishwa namna gani ya kuhamasisha wananchi, na hivi juzi mwezi wa 8 tulifanya ziara ya usimamizi shirikishi kwenye vijiji vya ndani. Tulienda huko Nyamibuye wilaya Kakonko, tunaona maendeleo ni mazuri, watu wameitikia, wanajenga vyoo bora. Na katika kampeni hii tukikuta kaya ambayo imejenga choo kizuri na tukaridhika kwamba hiki choo ni choo bora na kina sehemu ya kunawa mikono, huyo mama katika hiyo kaya tunampa hiyo kanga doti 1, lakini na zawadi zingine ndogo ndogo.
Ni taarifa mwenzangu Yusuf Mazimu aliyekuwa mkoani Kigoma hivi karibuni. Pamoja na kwamba leo Haba na Haba inatazama kuhusu vyoo bora katika kaya, na punde tumetoka kusikia taarifa mwenzangu Yusuf Mazimu kuhusu kaya zisizo na vyoo bora pamoja na kidogo madhara anayopata.
Lakini wapo wanaotumia vyoo vya umma wakitoka majumbani kwao asubuhi kwenda katika shughuli zao za kila siku, na upo wasiwasi pia wa ubora wa vyoo hivi vya umma. Mwandishi wetu Illuminata Manda kutoka Zanzibar anatuarifu.
Nipo katika eneo hili la Bububu Kinani na mbele yangu hapa nimezungukwa na maduka takriban maduka 8, na kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kuweza kuangalia mazingira ya choo hiki kama ni bora au si bora. Ninaingia ndani ya choo hiki na kuweza kuangalia pia mazingira ambayo yako ndani ya choo hiki. Tayari niko ndani ya choo hiki na ninachokiona hapa mbele yangu ni uchakavu mkubwa wa choo, lakini vile vile nikitazama sinki la choo hiki, hata rangi yake pia imeweza kubadilika kutoka kuwa nyeupe mpaka kuwa rangi ya udhurungi. Nikijaribu kufungua bomba la maji naona kabisa hakuna maji ambayo yanatoka katika bomba hili. Na hapa niko na Bi Hawa ambaye ni mmoja kati ya watu ambaye anamiliki duka katika eneo hili. Habari za kazi?
Nzuri, vipi hali?
Salama sana. Unafurahia kutumia choo hiki?
Nafurahia, lakini sio sana kwa sababu choo hakina maji, kwa hiyo naenda lakini kwa tabu.
Unaona mapungufu gani katika choo hiki ambacho mnakitumia, choo cha umma?
Bado hakijakarabatiwa.
Umewahi kupata madhara gani?
Sijapata madhara kwa sababu siendi sana.
Choo bora ni choo cha aina gani?
Ni kile ambacho kinaonekana na muonekano mzuri, kina maji ya kutosha.
Niko na mmoja kati ya vijana hapa ambaye atatueleza ni kwa namna gani anatumia choo hiki. Habari yako?
Safi tu, mzima.
Salama sana. Unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Yusuf.
Unafurahia kutumia choo hiki?
Sifurahi, nitafanyia nini? Hata kama utajitolea utasafisha, unakuja unakuta tena mtu kaachia mambo yake. Mimi natumia tu, lakini hatua inawezekana.
Hatua kama zipi?
Hatua kwanza sisi tunaotumia hichi, kubaliane kwamba usafi ufanye, tushirikiane, basi mimi naamini inawezekana.
Vile vile hapa niko na Rahma ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya shughuli zao kupitia milango hii. Habari ya kazi? Ni mapungufu gani makubwa ambayo umeweza kuyaona katika choo hiki?
Uhaba wa maji, hakiko katika mazingira ya usafi.
Na hivi sasa moja kwa moja anaenda kwa mmiliki wa choo hiki. Odi. Habari za kazi?
Tunashukuru, alhamdulillah. Karibu.
Asante sana. Ni mara ngapi watu wamekuja kwako kuweza kuripoti madhara ya kutumia choo hiki?
Kinaendelea kutumika hivyo hivyo unavyokiona. Na wengi wanalalamika kwa sababu ya maji tu.
Unalitazamaje wewe kama mmiliki wa eneo hili?
Mtu anakuja na ndoo yake au anakuja na chupa yake, anafanya matumizi ambayo anataka kutumia kwa wakati ule.
Lakini mbona hazina maji sasa, mnazitumiaje?
Sijui vipi, mimi situmii hichi choo. Sijui hizo taarifa. Afadhali umenipa hizo taarifa.
Unachukua hatua gani sasa kama tayari umeshaanza kupata taarifa za kuweza kurekebisha iko choo?
Ni kuzungumza na mmoja mmoja kati ya hawa ambao nimewakodisha. Ikiwezekana nipige kufuli moja kwa moja.
Kwa nini upige kufuli na shughuli za maduka zikiwa zinaendelea hapa?
Watakaohitaji sasa kutumia hichi choo ndipo watawapa mikakati.
Mikakati kama ipi?
Kwanza, kila baada ya muda kifanywe usafi, kisitumike ikiwa hamna maji.
Ni mwandishi wetu Illuminata Manda kutoka Zanzibar. Lakini unaweza kujiuliza hapa, kwa nini vyoo vya umma wakati leo hii tunaangalia kuhusu vyoo bora kwenye kaya?
Ni swali ambalo hata mimi nilijiuliza awali, lakini kwa sababu tunaye hapa Alex Barankena, mtaalamu wa masuala ya afya, swali hili linapatiwa majibu.
Tuna sababu ya kutosha kuzungumza vyoo vya umma. Kwa muda mrefu Juhudi zilikuwa zijawekwa kuhakikisha kwamba vyoo vya umma navyo ni sehemu ya eneo ambalo linahitajika kuwa na vyoo bora. Nadhani ni shahidi kwamba siku za zilizopita ilikuwa ni rahisi watu kwenda kuchimba dawa hata wanapokuwa safarini, lakini sasa hivi tunajaribu kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo watu walikuwa wanachimba dawa yawe na vyoo na vyoo vile viweze kutumika pamoja na wasafiri
Kuna madhara yoyote ambayo kukiwa na vyoo visivyo na ubora yanaweza kuwapata binadamu?
kabisa. Kwa mfano, choo kimejaa, choo kinatiririsha maji taka au choo kimefurika, ni rahisi choo hicho kuweza kuambukiza magonjwa. Lakini pia choo hicho kwa sababu kitakuwa sio bora, kuna wadudu kama inzi ambao wanatoka kwenye maeneo ya choo na kwenda kwenye vyanzo vyetu vya chakula na maji, na huko mtu anaweza kupata maambukizi ya magonjwa yale ambayo nimeyataja.
Ni Alex Barankena huyo mtaalamu wa masuala ya afya akikamilisha mazungumzo yake na mwandishi wetu Christian Edward. Tumesikia amegusia kuhusu madhara ya kutokuwa na choo bora kwa kaya na taifa kwa ujumla. Kikombe hiki wakazi wa kata ya Misasi huko Misungwi mkoani Mwanza wamekiepuka, ambapo kwa miaka takriban 9 sasa hawajakumbwa na magonjwa ya milipuko kwa sababu ya kuchukua hatua ya kujenga vyoo bora, kama ambavyo anatuarifu hapa mwandishi wetu Mariam Mbaga kutoka huko Mwanza.
Katika choo cha familia moja hapa kata ya Misasi wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Hiki ni choo cha kawaida kabisa kilichojengwa kwa matofali ya matope, kirefu. Naona hapa kuna sakafu ya simenti, sehemu ya kunawia mikono kwa pembeni na kimeezekwa kwa mabati kama mawili hivi. Kwa urefu kinaonekana kama kina mita 1 hivi na upana wa nusu mita. Na muuliza mama mwenye nyumba hapa nini kilimsukuma kujenga choo cha namna hii?
Kilichonisukuma ni kwa sababu ya usafi wa mazingira, maana ilikuwa na shimo la ndani, yani alikuwa amechimba kachoo kidogo kule kadogo sana. Sasa ikabidi tuchimbe ili shimo kuweka lile bomba ili anapotoka chooni ananawa hapo hapo na kuondoka tu kwa jumla.
Na elimu hii ya kutengeneza choo kama hii umeipatia wapi?
Hii elimu ya kutengeneza choo cha bomba nimeitoa huko nikaja nayo huko.
Kwa wanakijiji wenzako umeweza kuwafundisha hii elimu?
Kuna wengine wanapofika tunajaribu kuwaelimisha, sababu ile choo ya tundu la ndani kwanza kuna hatari, anaweza kukanyaga vibaya au choo kikawa kimeharibika tayari akafanya nini, kadumbukia.
Mita kama 50 kutoka hapa nilipo kuna shule ya msingi Pambani, ina wanafunzi wengi wanaotumia matundu ya choo 4 tu. Lakini namna vilivyojengwa kwa sakafu, kuta ndefu, mifumo ya maji ya vibuyu mchirizi kwa ajili ya kunawa mikono, leo ni salama kwa afya za wanafunzi. Mkanga Matias ni mwalimu mkuu wa shule hii.
Kumbuka kwamba shule ina wanafunzi 1160, lakini hutasikia mtu kwa magonjwa mengine ambayo yanaweza kusababishwa na huu uchafu. Sisi hatujawahi kuugua hapa. Tumejaribu kuweka hata sabuni umo kwenye vyoo. Kwanza kuna maji, Yamu maji, msaada wa kwanza, alafu akishatoka mle msaada wa pili ni hapa. Tuseme tu kiafya kinasaidia kuwa safi, salama.
Ubora wa vyoo hivi vya shule na vingi vya majumbani katika kata ya Misasi ni matokeo ya elimu kupitia mradi wa vyoo bora na vibuyu mchirizi ulioanzishwa hapa miaka kadhaa iliyopita. Charity Mombeki ni afisa afya wa kata hii.
Mwanzoni kabisa watu walikuwa na shida ya kutengeneza vile vyoo, lakini sasa hivi kwa sababu imeelimika, ni kashikashi kupeleka polisi. Kama tukikuta huna choo tunakupeleka polisi. Watu wameanza kuwa na uelewa wa kufanyeje, wa kujenga hivi vyoo. Tukawa tunawafundisha watu kama ni hali ya uchumi ni mbovu, angalau tengeneza kile choo ambacho unaweza ukafyatua tofali mwenyewe, ni za tope, ukajenga, ila kiwe na ukuta, mlango, paa na mle ndani kama sio sakafu hata kuwepo na udongo, lakini kiwe kinasafishika kwa urahisi.
Na mmefanikiwa kiasi gani kwa hilo?
Kwa sasa hivi tumefanikiwa, kwa sababu mwanzoni kabisa kulikuwa na kipindupindu, lakini sasa hivi hatujaona magonjwa kama hayo, na hospitali yamepungua magonjwa ya tumbo na wala.
Siri ya nyinyi kufanikiwa kwa kiasi hichi ninachokiona hapa ni nini hasa?
Siri yetu ni mikutano ya hadhara na kukutana na wenyekiti wa vitongoji. Tunahamasisha watu ndio wanakwenda kutengeneza hivyo vyoo.
Ni taarifa ya Mariam Mbaga kutoka huko Mwanza. Msikilizaji, tunakukumbusha tu kwamba hii ni Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, na leo hii tunazungumzia masuala ya vyoo bora nchini Tanzania, ambapo tunahoji kwa nini kila kaya ama nyumba isiyo na choo bora. Endelea kutuma ujumbe wako, tutausoma hapo baadaye.
Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Tumerejea msikilizaji, ambapo muda mfupi uliopita tumesikiliza taarifa Mariam kutoka Mwanza.
Lakini swala la msingi hapa, je, mfano choo ambacho tumekisikiliza kutoka Misungwi ndicho choo bora au choo bora kinafananaje? Alex Barankena anarejea tena hapa kufafanua hili katika mazungumzo yake na mwandishi wetu Christian Edward.
Choo bora ni choo ambacho kama ni choo cha shimo kiwe kimechimbwa kwa urefu unaokubalika na kiafya ni futi 12 kwenda chini, lakini pia choo hicho kiwe kimewekwa sakafu inayosafishika, kiwe kina kuta imara, kiwe kimeezekwa, kiwe kina mlango imara. Choo hicho pamoja na sifa nilizozisema kiweze kutumika mchana vizuri, kiweze kutumika usiku vizuri, kiweze kutumika hata wakati wa mvua.
Je, ni muhimu choo cha umma kikawa kina sifa kama hizo ulizozitaja?
Hakika sifa hizo zinatumika mahali pote, na kwa maeneo ambayo ina mikusanyiko ya watu tunapaswa kuangalia kwa makini, kwa sababu vyoo hivyo vinakuwa vinatumika na watu wengi na haimkini watu wanatembea na magonjwa pia. Pamoja na hizo sifa nilizozisema, choo hicho lazima kiwe kina maji tiririka na sabuni ya kunawa.
Kwa nini ni muhimu kuwa na choo bora?
Choo bora ni muhimu kwa sababu magonjwa mengi ya kuambukiza hasa yale yanayotokana na kuharisha, ikiwa ni pamoja na kipindupindu, inatokana na uwepo au matumizi mabaya ya vyoo ambavyo havijajengwa vizuri.
Ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba vyoo bora vinakuwepo kwenye kaya na maeneo ya umma?
Kwa mujibu wa sheria ya afya ya mazingira namba 1 ya mwaka 2009 inamtaka kila mtu kwa mujibu wa sheria awe na choo, au kama unamiliki taasisi uwe na choo. Lakini la pili ni taasisi. Kwa mfano kama halmashauri kwenye maeneo yake ambayo yana mikusanyiko ya watu kama stendi, kama kwenye masoko, kuhakikisha kwamba vyoo vipo.
Kwa nini ukipita kwenye maeneo mengi hapa nchini unakuta bado hali ni mbaya kwenye vyoo?
Ni kweli kuna baadhi ya maeneo ambayo kulingana na miundombinu na upatikanaji wa vitu vya kwa ajili ya ujenzi, wengine vyao bado viko kwenye hali ambayo haikubaliki, lakini kwa takwimu tulizonazo siku hadi siku watu wanaanza kubadili tabia na kuwa na vyoo vinavyokubalika.
Kwa maelezo ya mtaalamu huyu aliyezungumza na mwandishi wetu Christian Edward, nchi ama kaya haziwezi kuepuka kuwa na vyoo bora. Na kwa nini mpaka leo kuna kaya ambazo hazina vyoo bora nchini Tanzania? Mwandishi wetu Alex Mchomvu amezungumza na Faustin Ndugulile, yeye ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto.
Masuala ya ujenzi wa vyoo na matumizi ya vyoo yanakwendana na tabia za watu. Kwa hiyo tumeona kwamba tukiwekeza katika kubadilisha tabia za watu tunaweza tukafanikiwa sana katika hili. Siwezi nikasema ni swala la umaskini, lakini ni wengine ni tabia. Na kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hukaa na tabia zao zinawafanya tu wamezoea. Na hata kama ukiwajengea vyoo, na kuna maeneo ambayo tumeona kabisa unaweza kaenda ukawajengea watu vyoo na wasivitumie. Sasa kubwa kama tulivyokuwa tumeanza mkakati huu wa kudhibiti ugonjwa wa ukimwi, tulianza na masuala ya mabadiliko ya kitabia kabla hatujaanza kutoa dawa za kurefusha maisha. Na katika vivyo hivyo katika hii swala la ujenzi wa vyoo bora tumeona kwamba na tukianza na mkakati wa kubadilisha tabia tunaweza sasa tukafanikisha, kwa sababu hatuwezi kusema sisi wananchi ama tukalazimisha wananchi kujenga vyoo. Hatuwezi kuwalazimisha ama serikali ikawajengea wananchi vyoo. Kwa hiyo mabadiliko ya kitabia yaanze na sisi wenyewe. Ukiamini sasa, baada hapo kuna watu ambao sasa wanaweza kufanya maboresho katika vyoo vyao, katika wale 93.5 ambao tunasema wana vyoo, ili mradi ni choo, waviboreshe sasa vio vyoo bora. Lakini vile vile kuhamasisha sasa wananchi waanze kukua na matumizi sahihi ya vyoo na tabia nyingine ambazo zinahusiana kabla na baada ya kutumia vyoo.
Mheshimiwa, nafikiri kwamba wazo lako ni siku moja kufikia asilimia hata 100 ikiwezekana.
Ndio.
Unafikiri kikwazo ni kipi?
Kikwazo mimi naona ni mabadiliko tu ya tabia. Tukiwekeza pale, na ndio maana huu mkakati wetu na jinsi najitaka kujielekeza katika hilo. Lakini pili, kuhamasisha sasa, kwa sababu Hatuwezi kuhamasisha wananchi wachimbe na kujenga vyoo wakati na sisi taasisi zetu wenyewe hazina vyoo. Ndio maana nasema katika mkakati sasa awamu ya pili tunajaribu kuangalia taasisi katika maeneo ya umma, pamoja kwamba tunakwenda kwenye kaya, lakini tuhakikishe kwamba na sisi katika shule zetu za umma zinakuwa na vyoo bora, mahospitali yetu yanakuwa na vyoo bora, na sehemu nyingine za umma zinakuwa na vyoo bora. Kwa hiyo hili nalo tulichukua, na bahati nzuri sana katika hata mkakati kuna kushindanisha mawilaya. Kwa mfano, kabla sijateuliwa kuwa waziri, waziri wa afya alituletea orodha ya kila mkoa na kila wilaya kwamba jamani, wewe mbunge wilaya yako ni ya ngapi kwa Tanzania, wewe wa 10 kutoka mwisho. Sasa ile nayo na sisi natupa viongozi hamasa kama viongozi wa kisiasa. Nisingependa kuiliona jimbo langu mimi la Kigamboni linakuwa eti la mwisho kitaifa, kwamba sisi tuna katika watu ambao hawana vyoo bora. Kwa hiyo na hilo ni sehemu ya mkakati.
Ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Faustin Ndugulile akikamilisha mazungumzo yake na mwandishi wetu Alex Mchomvu. Msikilizaji, tumekuwa na hoja kuhusu vyoo bora katika makala ya leo na yapo mengi ya kujifunza,
Lakini moja kubwa ni kwamba kujenga choo bora hakuna mjadala, lazima kwa afya yako, maisha yako na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
ni Lakini kabla ya kuhitimisha makala hii, mwandishi wetu Benigna France anasoma ujumbe wako ambao umetutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii na ambako tumekuuliza kwa nini kila nyumba ama kaya isiwe na choo bora.
Naanza na MC Tito Hiasi wa Iyoma Mpwapwa. Yeye anasema sehemu kubwa ya nchi yetu kuna tatizo la upatikanaji wa maji. Sasa vyoo bora vitapatikana wapi? Neema George wa Somanda Nzega anadhani ni kutoithamini afya yao na ndio maana hawajengi vyoo. Lakini Mbaga Karimu wa Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania anaona umasikini wa kipato huchangia kwa kiwango fulani watu kutokuwa na vyoo bora. Unakuta familia inaishi nyumba ya nyasi, unategemea hapo kuwe na choo bora kweli? Anauliza Mbaga Karimu wa Mbezi, Dar es Salaam. Kutoka Manyara, Chazi Mjeshi, dereva bodaboda, anaungana kimawazo na Karimu kwa kusema hali ngumu ya maisha ndio inayompelekea mtu kutokuwa na choo bora. Ujumbe wa mwisho kwa sasa ni kutoka kwa Nazareti Mwakipembe wa Kiwira Tukuyu. Anasema kuwa na choo bora ni vizuri zaidi, ila ni gharama mno, wengi wao wanashindwa kumudu. Lakini anatoa ushauri kwamba japo Watanzania ni maskini, wajitahidi sana kujenga vyoo bora na kuviweka katika hali ya usafi.
Asante Benigna. Msikilizaji, tunashukuru sana kwa kuwa nasi katika makala ya Haba na Haba kwa leo. Umechukua muda wako kutusikiliza. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Yusuf Mazimu, mimi ni Mary Goret Richard. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kutoka hapa studio.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza, huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza.